Sasa aka kamama kana kwanga namna gani? Mimi nilikatuma kitambo, kameenda kukaa huko 3 good hours. Haka ni kamama kanakaa namna gani? That's nonsense. Sipendi vitu kama hizi. Alafu kakuja hapa pato kaanza kuni.
Ai, ai.
Oh.
Eh.
Sasa ndio unakuja.
Eh.
Nikikwambianga, nikikutuma, enda tu umpakulie chakula, alafu ukimaliza rudi hapa. Sasa wewe unaenda kukaa huko 5 good years. So what is that? That's nonsense.
Baby face.
Peleka mambo na pepe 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 kani.
Guy.
Unaniletea ujinga kwani?
Hey, Makowa. Ichieni, ichieni, kila siku tu ni kelele kwa bibi.
Bana, unatokea wapi unaniambia nini?
Nimetokea wapi? Kila siku ni kelele, unapigia tu bibi kelele. Kwani wewe ndio uko na mdomo kushinda wanaume wote hii koti?
Na wewe uoe pia upikie pipi yako kelele.
Aidhe maraj, kwenda huko idhe maraj.
Usiniletee ujinga bwana. Marashi kani si ununulie pipi yako marashi bwana.
Kila ai, kwenda huko. Kila
Nunulia
Peleka ujinga huko
siku tu ni
wako.
bwana.
kelele kwa bibi, kwenda huko.
Enga enga.
Dikucho.
Wewe hata wewe kwenda huko.
Idhe maraj.
Wewe kwenda, peleka ujinga huko.
Kwenda huko. Idhe maraj.
Nonsense.
Ne gisura maraj.
Iti marashi nini?
Kwenda.
Twende peleka ujinga huko. Enga na wewe mimi nitakuchapa vibaya sana.
Ai, baby face.
Si mbebi feskani.
Si ule mtu alikuwa na loneliness, lazima ningemtuliza roho.
Ah, loneliness. Mimi mwenyewe hapo naniwacha na loneliness, si ndio?
Ai, nawe.
Alafu naenda huko
Baby. Unakasirikanga unakuwa more handsome.
Kweli.
Usikuwa unakasirika hivyo.
Ni kweli.
Kupeleka pale kumaliza loneliness, nitarudi kwako.
Lakini unakaa sana.
Ah, usijali. Ai, nawe.
Asante, niweke kwa kifua tena.
Ai, baby face.
Asante, asante, asante. Haya, basi twende kwa nyumba.
Si unajua wewe tu ndio showstopper.
Ni kweli.
Yes.
Twende kwa nyumba basi. Ah, Kalera.
Bwega. Yes.
Manya nkubolanga mangana aka. Funga mlango. Funga mlango.
Elizabeth Ondiek,
Ndio, mheshimiwa.
Pam Njeri Ondiek
Yes, Your Honor.
na JB Masanduku.
Ndio mheshimiwa.
Mnashtakiwa na mashtaka mawili, ambapo shtaka la kwanza mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 3 mwezi uliopita mlimshambulia na kumuumiza Bi Samantha Ondiek. Na pia shtaka la pili mnashtakiwa vile vile ya kwamba mnamo tarehe 3 mwezi uliopita muliharibu mali ya Bi Samantha na ambayo gharama yake ilikuwa ni shilingi 50,000. Mmefikishwa hapa mkikanusha mashtaka. Leo mtakubali mshtakiwa wa kwanza, na wewe mshtakiwa wa
Nimekataa.
I totally disagree.
pili, na wewe
Mimi nanyeta kabisa.
kiongozi wa mashtaka. Mashahidi wamekuja.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii. Ukweli wa kesi ilikuwa ni kwamba mnamo tarehe 3 mshtakiwa wa kwanza ambaye alikuwa ni mke wa Ondiek Nyuka Kwota alirudi kutoka Amerika baada ya kusikia kwamba Ondiek alikuwa ameoa na yeye alikuwa amealikwa na mshtakiwa wa pili ambaye ni mtoto wake kwenda kumtembelea Amerika, na alikaa miaka 5. Mshtakiwa wa tatu naye alishirikiana nao kusaidia kumshambulia Bi Mwanaisha Ondiek kwa sababu alikuwa ameolewa pale. Na tuna mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi ambao ningeomba kama kunaye hapa ndani atoke nje.
Look at this little baby. Mtoto mdogo hata
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Mwanaisha Ondiek.
Wewe ni wa dini gani?
Islamu.
Kamata iweka juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Mwanaisha Ondiek
Mimi Mwanaisha Ondiek naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni kweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Mheshimiwa, aka nikaongo kabisa na nikabaya.
Hey, nyamaza bwana. Mtaka kidogo.
Anza kufahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Mheshimiwa, majina kamili naitwa Mwanaisha Ondiek.
Mwanaisha Ondiek, wewe unafanya nini?
Mimi tu ni housewife.
Umeolewa?
Nimeolewa na Ondiek.
Umeolewa sehemu gani na mnakaa wapi?
Tunakaa pande ya Kisumu mahali kunaitwa Koru.
Koru.
Yes.
Wewe na mume wako mnafanya kazi gani huko?
Ndio. Mume wangu ni mwanabiashara, lakini mimi tu ni housewife tu pale nyumbani.
Haso, okay. Na unaweza kuelezea mnamo tarehe 3 ni kitu gani ilitokea ambayo husiana na hii kesi?
Mheshimiwa, hiyo siku nilikuwa tu pale nyumbani nikifanya shughuli zangu hapa pale, nimemaliza kuosha nyumba ndio naenda kuosha vyombo, kidogo kidogo nikasikia mlango unabishwa.
Ndio.
Kwenda tu kufungua hivi mlango nikapatana na huyu mwanamke.
Ndio.
Amekasirika, ako na kisirani mpaka ananiambia, kumbe wewe ndio umekuwa ukiniwekea mwanaume wangu kama wallet. Sasa mimi nikashindwa, huyu ni nani? Mimi simjui. Kidogo kidogo amenishika hapa anataka kuninyonga. He, huyu na yeye msichana amenishika mkono. Huyu mwanamke na huyu kijana wakaanza kunivamia, wakanivamia, wananipiga makofi mpaka saa hii niko na alama huku chini.
Na ulifanya kitu gani?
Nilipiga nduru, nikapiga nduru, wanakijiji wakakuja wakanisaidia.
Uliwahi kujua hao watu walikuwa wanakushambulia? Walikuwa wanakushambulia kwa sababu gani?
Ndio nilikuja kujua kwamba kumbe huyu mwanamke alikuwa bibi wa Ondiek na alikuwa huko Ulaya.
Ndio.
Na mimi Ondiek aliniambia yeye ni single boy. Tukapendana, tukaoana. Amenionyesha mapenzi, yani yeye ndio sugar sukari kwa hiyo nyumba ni yeye. Mpaka nilimfunza ile nyimbo ya sugar sukari, sukari.
Na watu walipokuja walifanya kitu gani?
Sugar, sukari. Watu walikuja wakaniokoa mimi, ndo nikakuja kujua kumbe Ondiek alikuwa na bibi.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Ndio, na swali. Yaani we mtoto, katika kijiji chote cha Koru ulimwona tu mzee Ondiek ndio mwanaume?
Wewe si ulimwacha kwenda huko Ulaya? Mbona hukwenda kutafuta huko wako? Mimi tulipendana na Ondiek na bora mapenzi. Amenionyesha mapenzi ya kutosha. Mimi nakwambia kwa hiyo nyumba ni sukari tu, eh? Sugar sukari nampatia
Wewe tumetosheka na sukari. Wewe mshtakiwa wa pili, do you have a question?
Yes, I do, Your Honor. So, little sister, couldn't you just tell that that house has a woman, like a wife, even a single clothes? Are you damn?
Yeah, mimi ni dem. Kwani nakawa babas?
No, I mean like damn stupid or both.
Ndio nakwambia mimi ni dem. Kwani nitoke hapa ndio unione vizuri?
Wewe rudi hapo.
Rudi hapo
Mtoto ni nani?
She really is damn.
Wewe nikuulize, hiyo kizungu yote yenye unaongea hapa, hakuna kitu ya maana unaweza niuliza? Ama ni wivu inakumaliza?
That is a question. And for your information, I'm your little sister.
For your information, I'm expectant. To make the matters worse on your side and good on my side, they are twins.
No more questions.
Wewe tosha. Mshtakiwa wa tatu na swali?
Sina mtu mkuanga kiherehere.
Tunaye shahidi mwingine.
Tunaye shahidi. Asante sana msichana, unaweza toka.
God.
Unaweza toka.
It's hot in here. I just can't take it.
Yes. Otherwise, I
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha Totumakoa.
We ni wa dini gani?
Mimi ni watini wa Kutundu.
Hiyo ni dini gani?
Tu hii ya Talama ya Jumapili, Mkristo.
Aya, kamata hii, weka juu.
Ndio. Ndio.
Arudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo utasema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
ni ukweli.
ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Wewe mzee uko na mchezo sana.
Asina mchezo, ni ukweli, ni vile unaniambia niseme.
Mzee.
Ndio mzee.
Ambia mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Kulita kamili naitwa Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Bwana Makokha Makacha, unatoka pande gani?
Pande ya Kolu mheshimiwa.
Pande ya Koru.
Ndio mheshimiwa.
Koru unafanya kitu gani?
Kolu nafanya biashara namna hivi ya kulima miwa mheshimiwa.
Kulima miwa. Na huko ndio kwenu kuzaliwa ama?
Hapana, unajua kwetu ni Kakamega kwa sababu mashamba ni kidogo mheshimiwa.
Ndio.
Ikabidi nifanye investment huko mheshimiwa Kolu. Mimi nalima miwa, nalima mboka hizi za kalikali hizi, amasebebe mheshimiwa.
O, amasebebe ni gani?
Si ndio? Masebebe ni ya malenge mheshimiwa.
O, kwa hivyo wewe ni mkulima.
Mimi ni mkulima.
Na ulipoenda Koru ukakutana na nani?
Nilikutana na ndugu mmoja hapo, nasikia alikuwa na huko alimpatia jina ati anaitwa nini single boy mheshimiwa. Na mimi huko pia wananitanga baby face mheshimiwa.
Wewe nani?
Si mimi ni baby face.
Wewe ni baby face.
Si ndio?
Hebu niangalie.
Angalia. Ndio mheshimiwa.
Wewe ni baby face.
Mimi ni baby face.
Alafu
Sasa mheshimiwa, na unajua huko hivyo Kolu, hizo milima za huko mheshimiwa, kuna kwanga na baridi, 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 hapana mchezo mheshimiwa.
ndio. Ndio.
Na huyu ndugu amekaa sana miaka nyingi sana akiwa single mheshimiwa.
Kwani bibi yake alienda wapi?
Bibi yake alikuja kuchukuliwa na mtoto yake kwa mpeleka ng'ambo mheshimiwa. Yes.
Mzee akabaki peke yake.
Mzee akabaki peke yake. Hata mimi sasa siku hizi nafanyanga namna hivi, naambia bibi yangu, my wife, ende ufanye namna gani?
Pika chakula upelekee huyo mzee, manake yuko lonely mheshimiwa. Na naambia pia bibi yangu please, unajua juu ya baridi usikawie huko, usikawie huko.
Ndio.
Mheshimiwa, bibi anampelekea chakula nini na nini namna hivi.
So mmeendelea hapo, huyo mzee akiwa peke yake.
Yes mheshimiwa.
Mpaka siku moja akakwambia nini?
Mpaka siku moja akaniambia Makokha, mimi nimepata gari mpya, wacha niendelee nayo mheshimiwa.
Gari mpya, akanunua gari mpya.
Alinunua gari mpya. Ni gari ya msichana mheshimiwa, ndoko ndoko,
Oh, alipata msichana. Ndio.
Chiko mpya mheshimiwa. Nikamwambia no problem, kwa sababu umekaa miaka nyingi bila na vile kuna baridi, we chukua. Yes mheshimiwa.
Na baadaye mnamo tarehe 3 kutokea kitu gani?
Tarehe 3 hiyo unasema mheshimiwa, ndio bibi yake akakuja mheshimiwa na huyo mtoto mheshimiwa na kijana mmoja wakafamia huyu pipi mtoko mheshimiwa, walimkunguta vibaya sana mheshimiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huyu mzee amekonda, ukimuona amekonda si mchezo.
Na wale watu ambao walishambulia huyo bibi ya Ondiek yuko wapi? Wako wapi?
Ndio huyu pipi wa kwanza, huyu pipi yake huyu wa Ondiek.
Na msichana wake?
Nilikuwa namjua msichana yake ni huyu Praknika mheshimiwa. Na huyu ni ule.
Excuse me, I'm a negress.
Pata?
Negress.
Si unasikia yeye ni Mnikuro. Mnikuro black nini?
Ni haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio na swali.
Uliza.
We Makokha, siku ile ulikuwa unataka twende Amerika nikakataa.
Ndio mami.
Ndio hii sababu yote unanichongea njama.
Ah, mami.
Bana oe.
Sema tu kweli. Nini? Tarehe 3 ulikuwa unanililia kwa nini?
Nani?
Wewe ulikuwa unatoa machozi kwa nini?
Mimi nikulilie wewe? Ondiek sijamlilia nikulilie wewe?
Ah, mami, sema kweli.
Ah, wacha hizo zako.
Unajua hii ni koti utafungwa. Mimi nikakwambia sikutaki.
Nani? Mimi nikulilie wewe?
Si nilikwambia sikutaki?
Nani anakutaka kwanza?
Ala, angalia huyu mama.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Ndio.
Yes, Your Honor.
Yes.
So if I tell this court, they used to call my mom in the name of love.
Yes.
Will I be lying?
Yeah, in the name of quoting, you are lying. You are lying. Yes, you are lying.
No more questions.
Yes.
Na wewe mshtakiwa wa tatu?
Pepe wipes.
Yeah.
No, it's baby face.
Yeah, I'm a pep face.
Pepe face.
Yes.
Bebe.
Sema ukweli. Si ulikuwa unatongozwa mam, alafu kwa sababu ya mapua yako kubwa ukipumua akasirai, ikapiti ende Amerika matibabu.
Mm-hmm.
Nimetanganya.
Ah, my friend, wewe kwanza unaongea kama nani? Who
Thank you.
Si ulimtoa pumzi?
are you?
Thank you.
Who are you? Hiyo ni uongo, hakusirai, alikuwa ananililia ndio akasirai. Na mimi aliposikia nimemkataa, ndio she fainted. Yes.
Sina swali lingine.
Nani akupaintie?
Hi mami.
Tunaye shahidi mwingine?
Ama kuja ni kwako ndio usikie vizuri.
Wewe
Wewe mzee.
Wewe.
Wacha nimkumbatie kwa sababu hiyo siku alikuwa angekufa huyu. Babe, see you.
Walikuwa nani na nani?
Ilikuwa mama, hii ndio bibi yake Ondiek, anaitwa Elizabeth, alafu mtoto yake anaitwa Pamela, alafu hii ni jirani yao anaitwa Masanduku. Hii ndio alikuwa anapatiana maneno kutoka huku hadi ng'ambo.
Kwa hivyo huyu ndiye alisema mzee ameoa.
Ndio.
Ulifanya kwa hatua gani?
Sisi waliwashika na tukawafungulia mashtaka.
Uliwashtaki kwa makosa gani?
Assault and malicious damage of property.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Sina swali.
Wewe mshtakiwa wa pili.
Yes.
Uliza.
Officer, you're a freedom fighter, right?
Hapana, a police officer.
Well, okay, if I tell this court that I was doing the same for my family, will I be doing something wrong? And will I be lying?
Ile makosa wewe alifanya ni kuchukua mama anapeleka ng'ambo, anawacha baba bweke.
Okay, no questions. Just forget it. You ain't helping at all.
Mshtakiwa wa tatu.
Nikieleza hii mahakama ulikuwa umenitungia nikuorganize form ya kwenda Mayolos, alafu nikakwambia hawezi tosha mboga, ndio unakuja kuleta siasa kwa kotini.
Mm-hmm.
Nimetanganya nani?
Mayolos ni nini?
Anadanganya.
Mayolos ni Amerika, machu kwa mapasu inaitwa Mayolos.
Inaitwa Mayolo.
Anadanganya sababu mi ajui wewe alijua wewe hiyo siku.
No wonder hujaomoka. Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
What that?
Ndio. Habari yenyu?
Nzuri.
I hope you are good.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Kitu nondie kinyoka kuwa taweni watene gani?
Naenda Jumapili na sikosi kwenda kanisani.
Wewe ni Mkristo.
Mi naenda kila Sunday niko kanisani.
Kamata hii, inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya huu koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Na ni kuumia nimeumia.
Bwana Ondiek, wewe unafanya kazi gani?
Kitu ya kwanza mimi nimeona biashara area ya Koru na pia mkulima ya miwa na pia horticulture.
Koru. Na unaweza kuelezea koti hii tarehe 3 ya mwezi uliopita Ni kitu gani ilitokea hapo kwako nyumbani?
Ndio. Yes. Sasa, Kabla hiyo tarehe unakumbuka, naweza kumbusha we kidogo ile maisha nimepitia.
Ndio. Ndio.
Mimi kusema kweli, I had a wife.
Ndio.
Like 5 or 6 years ago.
Ndio.
Alafu ikasemekana siku moja ati bibi ni mgonjwa. Msichana yangu akakuja kutoka ng'ambo, kafanya preparation, wakaenda ikasemekana specialist ako Amerika.
Ndio.
Aende atibiwe na arudi Kenya.
Ndio.
Na nikasindikisha mpaka kiwanja ya ndege. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kumuona.
Na alikuwa anakupigia simu.
Akapotea. Simu wapi? Walipiga tu the first 1 or 2 months. Kuanzia hapo hakurudi kunipigia. They forgot about me. Mpaka saa ile nilikutana na hii mtoto. Hey, wewe niita suka sukari. Anaitwa Monaisa.
Ndio.
Hii Monaisa anatoka pande ya Mombasa, Giriama. Let me tell you. Hata mimi alipata, I'm a very hard working boy because right now as we talk she's 4 months pregnant with twins.
Na baadaye tarehe 3
Sasa hiyo siku ndio unaona hiyo tarehe ndio sasa hivi bibi yangu mimi nilipata report kwamba bibi yangu amekuwa attacked. And you see, Mwanaisa is my only wife.
Alikuwa ametakiwa na nani?
Ule alikuwa bibi yangu na mtoto yangu from my own blood. Ile msichana unasikia ndio hii kwanza. Hii ndio Pamela. And let me tell you, yaona. Today nilikuwa nimesema leo na laani. Wacha nikwambie, nitatoa nguo. Nitalaani nyinyi.
Dad, hold your peace.
Nikucheza unacheza.
Dad, hold your peace.
We mzee.
Unacheza na mimi.
Mzee.
Imagine for 5 years mimi nakula na baridi peke yangu.
Okay, just give me a break.
Nasugua sufuria, najipikia.
Ha?
Uko mbona unanifanyia namna hiyo?
Hatuwezi kumaliza hii maneno.
Mzee, pole, samahani.
Pole mzee.
Imagine, very sad, very sad.
Wacha kulia basi.
Wananikasirisha.
Dad, I'm sorry.
Hawa.
Wewe msichana umemaliza maswali.
And I wish hiyo siku tulipata hii mtoto, ningepata buffalo tukule. Ama tupate karai ndio tunaoshea nguo.
Mzee, hapana laani mtoto, ni mtoto yako.
That hurts.
Mtoto ni wako tu, bado ni damu yako mzee.
Ananikasirisha. Anachukua, mbona hakuchukua baba na mama?
Sasa
Ananitenganisha mimi with my wife. Alafu naona ananiua.
basi mzee tulia.
Tulia.
Mama, una swali kwa mzee?
Very bad.
Mimi nikuulize, hii safari si tulipanga wote na wewe ndio ulinipangia kila kitu niende hospitali.
No, ni vile mtoto alikuwa amesema, Pamela alikuwa ameongelesha mimi. Kumbe hata hii ripoti ya daktari mlikuwa mmeikook. You are not sick. Ilikuwa ni mambo mlipanga ili uniwache uende ukaolewe huko Amerika.
Una hakika gani?
No, mimi upata report.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Yes, Your Honor.
Uliza.
Poor Daddy, you know that I love you so, so much.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Ala.
Oh!
Kwani nini jamani?
Just...
Wewe mzee, mzee,
Tapa ui!
Wacha nilaani wewe.
wewe mzee.
Mzee.
Wacha kulaani, wacha tafadhali.
Woi! Idama chini asione.
Ananiambia anapenda nani?
Woi, usione.
Wacha mzee.
Woi!
Anapenda nani?
Wacha mzee.
Yes.
Hai, mzee.
Yes, inaniumiza.
Si ni mtoto wako huyu?
Mtoto, lakini unasikia alininyang'anya my wife.
Mshtakiwa wa tatu una swali?
Yes.
Nyoka nusu.
Wewe, unajua sasa unaanza kutumia lugha ambayo haieleweki.
Sasa unasikia ni ile bangi I told you kanatumia bangi.
Anaitwa hivyo Ondiek
Anaitwa Ondiek Nyuka Kwota.
Onyuka Kwota.
Ndio, ni ile bangi kanatumia Koru.
Si nyoka nyuka.
Nyuka. Ni lani niende Amerika?
Sasa huyu analaaniwa na nani? Na kuna Amerika unaenda, wewe utakuwa Koru, utakufia Koru, utazikwa Koru. Kuna ingine.
Tunaye shahidi mwingine.
Yes.
Mheshimiwa, mashahidi upande wa mashtaka wamekwisha, lobaki ni uamuzi wa mahakama.
Yes. Yes.
Mzee, samahani kidogo.
Na ndio.
Wacha hasira.
Na ile kitu ningetoa ujumbe, mtoto yako akikufanyia vile nimefanyiwa.
Mzee, wacha hasira. Mzee,
Inaniuma.
Unataka kumuonesha mtoto balaa
najua ni ngumu lakini no.
Let me tell you, inaniuma.
gani?
Mzee.
Ananiuma.
Mzee.
Tutazungumza hii maneno tumalize.
Mzee.
Usimfanyie mtoto laana.
Mtoto yako
Kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, kusema ukweli, muna kesi ya kujibu.
Mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili
Elizabeth Ondiek.
na unaishi wapi?
Kwa sasa niko Koru.
Anza kujitetea.
Mimi kwa kusema ukweli mheshimiwa, nilikuwa naumwa na mzee alikuwepo na mpaka sasa pia sijasikia nafuu. Mimi nilikuja tu kutetea haki yangu.
Mshtakiwa wa pili, your names, full names.
Pamela Njeri Ondiek.
Pamela Njeri Ondiek, where do you live or where do you stay?
United States of America.
What do you do there for a living?
I'm a doc.
You're a doctor.
Yeah.
Okay. Endelea kujitetea.
So you're not to be honest. I've done nothing wrong. I just flew all the way from America to come and see my dad, and also to come and bring my mom to visit, then go back for the treatment. And I just think that that woman is bewitched. She did something to my dad because my mother was sick. There is no way a man can disown her own daughter. And when we landed, she just has issues because we are rich, because I live in America, and she's jealous. That is why she's doing all things so that we can... I just...
Mshtakiwa wa tatu, majina yako kamili na unaishi wapi?
Naitwa Chebi Masanduku, naishi Koru, mimi ni mkulima.
Endelea kujitetea.
Mkulima hodari hatari. Ukweli tu mheshimiwa, mimi tu nilikuwa napeana information ndio niweze kuomoka niende Mayolos, unaona? Cause I know my dreams are valid. Lakini vile amesema huyo wa bewitch ni ukweli, ninaitrana usiku. Naomba tu mtusamee ama mtufunge ya Amerika.
Kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka una jambo la kusema. Mheshimiwa, imekuwa ni jambo la kusikitisha sana na la kuhuzunisha sana, kutia huzuni sana. Watoto wa kike wanakuja wanachukua mama zao wanawapeleka nchi za nje, huku wanasahau kwamba ako na mzee bwana yake. Na mheshimiwa, hata kwenye Biblia inasema kile Mungu ameunganisha hakuna pasitokee mwanadamu kuja kukutenganisha. Mheshimiwa, ni makosa. Wakisikia kwamba mzee tayari ashaoa, wanatoka huko ng'ambo, wanakuja kutoa fujo. Koti hii inaomba na upande wa mashtaka imchukulie washtakiwa wote watatu hatua kali.
Washtakiwa, katika kesi ya kwanza sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 339, na katika shtaka la pili vile vile iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Your Honor.
Mnatakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kumshambulia mtu vile nyinyi mlifanya, na pia kuharibu mali. Manake huyu mwenyewe yeye hata kwanza kulingana na vile yeye ameongea hapa, she is innocent. Na nyinyi mlikuwa hamna hata kisababu, reason ya kuja hapo na kumshambulia na mpaka kuharibu mali yake kwa sababu tu mumesikia kwamba amechukuliwa na mzee Ondiek. Alafu tena kuharibu zaidi, wewe kama mama, hata kama ulichukuliwa na mwanao kwenda kutibiwa si makosa, lakini ungekaa uone ule muda wako wa kutibiwa umekwisha ama haujafika, urudi uje muangalie mzee wako, manake ulipomwacha pale ulikuwa ukitarajia nani ya kuangalilia. Na wewe msichana ambaye uliita mamako matibabu, kwa nini usifikirie hata umwambie mama rudi nyumbani ukajue mzee anaendelea vipi? Alafu hata mawasiliano mkakatisha miezi miwili ndio mlimuongelesha, hiyo mingine mnamwacha hapo, mlikuwa mnataka afanye nini? Kwa nini unamnyang'anya babako bibi? Si vizuri, inatakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia. Na koti hii imewapata na hatia na imewafunga kifungo cha miaka mitatu mitatu.
Your Honor, just don't put them asunder.
Eh?
Just, no, let's solve this. We're sorry. Just bring them together.
Sitakufa huko.
Hiyo
Ngoja tunafungiwa Amerika ama Kenya?
Just let us go.
wewe kweli ukiambiwa unavuta bangi wewe, inaonekana we si mzima.
We're sorry.
Sikia wewe mshtakiwa kwanza, kifungo cha miaka 3 kwa shtaka la kwanza, na shtaka la pili vile vile kifungo cha miaka 3, na vifungo vyote vitaandamana.
We're going to pay that cash.
Na we msichana, koti hii imekupata na hatia ya kosa la pili.
Oh,
Hili la kwanza la kumshambulia koti imekusamehea,
thank you.
lakini kosa la pili umepatikana na hatia na unatakiwa umlipe huyo msichana hiyo mali yake uliharibu kiwango kile mwenyewe atataja, na ukikosa utafungwa kifungo cha miaka 3 pia.
I will pay triple. I will pay.
Na wewe mshtakiwa wa tatu, kosa la kwanza kifungo cha miaka 3 na cha pili vile vile cha miaka 3. Hiyo dream yako ya kwenda Amerika utaiendea huko.